Unazungumzia mechi za playoff. Okay, mechi za playoff kwanza kubwa zaidi, mimi nasema ratiba ilikuwa nzuri sana. Tulipomaliza playoff ya kwanza, kwa sababu playoff ya kwanza tulicheza timu za championship zote. Tulicheza dhidi ya Geita Gold. Tulifanikiwa mechi ya kwanza tulicheza away, tukatoka goli 2-2. Mechi ya pili tukacheza nyumbani, tukapata ushindi wa goli 2-0. Baada ya hapo timu ilipumzika karibuni mwezi mzima. Nakumbuka hata ligi kuu ilisimama kidogo, lakini ilivyoanza tukawa tunawasubiri wenzetu kwa maana ya timu ya ligi kuu. Tulikuwa bado mpinzani wetu hajajulikana ni nani, lakini kulikuwa kuna mwezi mzima wa mapumziko, na sisi tulitoa mapumziko kama ya siku 10 hivi, lakini baadaye tukarejea. Lakini changamoto kubwa ambayo ilinipata mimi ni kukosa hasa mechi za kirafiki kwa hicho kipindi chote, kwa sababu unakuta championship ligi yake ilishamalizika, ligi kuu walivyoanza mazoezi ratiba zao nazo zikawa ni ngumu. Yeah, ratiba zao zilikuwa ni ngumu, nilikosa pia mechi za kirafiki za ushindani. Wenzetu ambao baada ya kumpata mpinzani wetu umekuta amecheza mechi zake mbili za ligi, baadaye akacheza mechi ya playoff ya na Prison. Kwa hiyo alikuwa na takriban mechi 4. Yeye tayari alikuwa ana mechi fitness. Kwa hiyo tulipocheza mechi yetu dhidi ya Fountain Gate ile ya kwanza, tulizalisha makosa mengi sana, ilipelekea kwamba tukapoteza kwa idadi kubwa ya magoli, tufunga goli 3-1. Lakini kubwa ilikuwa ni timu kukosa mechi fitness. Lakini baadaye ukuja kucheza playoff ya pili, mechi ya kwanza tulitumia pia kufanya marekebisho ambayo yalijitokeza, kwa sababu tulifanya marekebisho, tulifanya makosa mengi. Kwa kiasi fulani tulifanikiwa kupunguza makosa. Na ni mechi ambayo ninasema tungekuwa makini, japokuwa tumepoteza kwa goli 2-0, ile mechi ilikuwa tungeweza kupata matokeo. Kwa nini nasema namna hiyo? Ukiangalia ile mechi, kama ulifanikiwa kuiangalia kipindi cha kwanza, tulipoteza goli karibuni 3 za wazi. Yaani kulikuwa kuna clear chances 3 za wazi kabisa ambayo tungefanikiwa nadhani kupata goli 1 au goli 2 kipindi cha kwanza, yani
Morali ingerejea.
morali ingeongezeka. Lakini tuliporejea kipindi cha pili, maana tulikwenda bila bila kipindi cha kwanza baada ya kuelezana baadaye, lakini tukaja tukafanya makosa ambayo tuliendelea kuyafanya siku zote, kwa maana defenders wangu hawakuwa makini, tukaruhusu goli lepesi sana. Baadaye tena tukaja mchezaji wangu akafanya makosa, akacheza faulu ambayo ilikuwa ina sababu ya msingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumepoteza ile mechi pia. Kwa hiyo kwa upande wetu hayakuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya kwenda kujipanga tena na kuangalia tulikosea wapi,